Juu mi na yeye tulikuwa maadui mbaya. Mi nakumbuka hata siku fulani amenifunga hivi kwa bike, kwa hiyo staff ya nyuma, akinipeleka cell.
Yeah, Grand Buddha.
Pelekeni huyu kwao.
Kwao.
Kanipeleka buda yangu. Sasa hiyo ndio ilikuwa ile kuinteract sasa na buda ile. Buda yangu akawaambia huyu mrudisheni mahali mmemtoa huyo.
Ooh. At 5.
Yeah.
Kumbe alienda
Mtu alidedi. Na alikuwa old.
Mtu alikuwa older kidogo kuniliko, so I think hapo ni around 13 ama nini, ndio wanamwambia nyinyi na mtoto wako ndio ilikuwa
Target.
Uende.
Tunamjua nini hizo sasa unaanzanga kuzipata huku ma.
Iko Nini Episode 355.
Iko Nini.
Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Na leo tuko na one of the biggest artists from the 254, na kuna wengine watasema ni the biggest gospel artist in the 254.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Tuko na Guardian Angel. Na Guardian, unajua tuwezi tumia ile jina yako ya gava. Nilisikia jina ingine ulisema ukiwa Hot 96, uko like, yeah. Hiyo jina inaspeliwaje?
Audifaxad, A U D I, Audi.
Oh, Audi. Yeah.
Audifaxad, Audifaxad though, A U D I P H A X A D.
Kuna mtu mwingine na hiyo jina yako hii dunia?
Nadhani mimi tu kwanza. Unless sasa kuna mother nadhani alikuwa anajaribu kwa
Hiyo ni kama paji. Yeah, nasikia hiyo jina.
Yeah, man.
mother anajaribu kuwa msanii kidogo.
Yeah.
At least audio walijaribu.
Yeah. At this rate unafaa kuwa unatumia na four rings, Audi.
Mazee, sio.
Yeah, oh, okay.
Yeah.
Hiyo ni jina nini sana.
Sure.
Alafu nilikuwa nasikiza story yako, nika basically unasema uli grow up in a single mother house.
Yeah.
So ilikuwa tu ni wewe na mother.
Mi na mother tu.
Yeah.
Mi na mother tu. And I think nadhani the better part ya life yangu ilikuwa mi na mother tu. Mpaka vile nilimaliza high school, sasa ikakuwa ni mimi tu. Yeah.
Mm.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause alafu ku grow up ni all your life ni Kibich ama?
No, not no, not all my life. Nilianzia Ocha.
Oh, okay.
So wakati mother alinizaa alikuwa bado ako kwao, unajua. Na huko kwa Waluhya huko inakuwaga dem hawezi zalia kwao, especially mtoi boy. Because unajua itafika mahali mtoi akigrow anadai shamba nini.
Yeah.
So wakati mother ananizaa ikakuwa ni anirudishe tu kwetu mazee, anipeleke kwa budangu.
Oh, okay.
Naye budangu pia yeye nadhani hakuwa hiyo mambo ya idhaa ya mtoi.
Yeah.
Yeye nadhani alikuwa anajinice tu.
Yeah.
So kaambia mother, budangu anakuwaga aliambia mother kitu fulani interesting. Although sasa ni best yangu, sijalingi hizo sana. But aliambia mother, we nikaweza ota nililala na wewe ndajimada maze.
Yeah. Yeah.
Mm.
So hiyo mother waga amehold hiyo kitu sana.
Wow, hiyo ni za ovyo jo.
Juu hiyo feel
Mm.
Yeah.
za ovyo hiyo feel. Kwani inakaaje yenye msee hadi akaota tu kuota peke yake unaona?
Mm.
So hiyo ili hurt mother sana. So mother I think at some point ilikuwa imefika mahali anataka tu ajiondoe. Unajua akiona ball.
Oh.
Juu sasa ukienda kwenu unaambiwa peleka mtoi kwa buda yake. Akienda kwa buda mtoi anaambiwa jo hapa iwezi, unaona?
Yeah.
So na kitu hata ilikuwa inafanya I think buda yangu achore ni already by the time mother ako na ball yesha get dem. So mother akikam ati anakam ati na ball ati amekuja kwa mwenye ball anabada buda ako na mboga bana. So we bana we jitoe.
Yeah, anza kujipanga.
Mm.
So ikaleta noma kidogo. But sasa grandmother yangu yule ni mother sasa ya mother yangu, ikabidi jo aingilie. So akaambia grandfather yangu, wewe acha mtoi bana.
Oh.
Juu sasa huyu mtoi ataenda wapi? Meanwhile
Yeah.
grandmother yangu pia alimarika akiwa na mother.
Oh, okay.
So huyu ni step grandfather, unaona? So yani hadi inaharibu kabisa juu we kwanza we Mi si ati ni buda au dem kabisa. Alafu sasa ameleta mtoi.
Ameongeza gharama.
Ameongeza, unajua. So yeah, ikaleta noma kidogo. So mother vile alinizaka, yeah, ikabidi ameniacha na grandmother yangu juu alikuwa amemada tu kole. So job imetokea, ana need kwenda job, so amezaa mtoi. Haezi acha job pia juu sasa inabidi sasa ajitegemee.
Oh.
So kaniacha na grandmother yangu nikiwa tu nimezaliwa, yeye akajitoa job. Yeah.
But in the classic story of the stone that the builder refused, unajuaga hiyo?
Yeah.
Yeah.
Like it happens.
The head cornerstone, yeah.
Yeah.
Yes, it happens in so many situations.
Yeah.
Yeah.
'Cause hata Bob Marley, ushasikiaga ule budake mlami alikataga story yake.
Yeah.
So but mnaenda, I think somehow it helps you, it helps your star ama I don't know.
Yeah. Yeah. Nadhani waga pia tu unajua life za wasee God amezi set vi different. Yako inaweza kuwa we ni ukae na buda yako mpaka kuwe mbigi. Mwingine inaweza kuwa hata hujaiona buda yako, mwingine ama hujaiona mother.
Yeah.
Yani sisi wote life zetu ziko different. I think ni God anatrying kuonesha msee hakuna kitu inaweza kuzuia kukua ile kitu unafaa kukua.
Yeah.
Yes.
Na pia inatusaidianga pia nadhani especially saa mtu kama mimi juu mi ni msanii, naimba songs za gospel na naweza kuwa msee yani God amenieka place ya kupea wasee hope.
Yeah.
Ni God kuonesha tu wasee naweza kuinua msee from unajua kitu yoyote na bado ni mraise. So kama mimi juu ni msee wa gospel, ningekuwa mi nimereiziwa kwa familia rich, budangu ni mrich, mother nini, yani family iko vizuri.
Yeah.
Ni ngumu sana kwangu kuencourage msee kwamba unaweza toka kwa hii hali jo ukwe juu mi sijafeel kenye nimepitia, unaona?
Yeah, haujafeel. Yeah.
Mm.
Yeah, so na feel tu saa zile God anadai kukuuse kudu kitu fulani, inabidi akupe hiyo experience ndo pia ukiambia msee kuihusu we ni msee umeipitia.
Yeah.
Yeah.
I think tuko tunapongata, tuko tuna joke juu hiyo story. Tukiulizana ati kama mseka Uhuru ashaisema nasikia njaa.
Yeah.
Because you understand the fact that you are born like you've never lacked a day in your life.
Yeah.
Hawezi kuambia anakuelewa.
Anything you want. Yeah.
Hawezi relate. Mm.
'Cause sisi chakula.
Mm. Yeah, kioo ni kuboeka.
Yeah.
Mm.
'Cause sisi unajua chakula ni serious design, utapata hata nini, literally kwetu inakuwaga another mouth to feed.
Mm.
Haikuwagi hata nini, tunaanza na
Yeah.
Yeah.
chakula kwanza. So grand budako yuko zile za kaa na struggle na hawa, kuna hii mdomo ingine
Manze, sasa fidao.
Yeah.
imeongezeka. Na nini we na buda mlikam kunini aje?
Yeah, baadaye nikiwa msembigi tu juzi kama kwa 30 years juzi.
Yeah.
Mm.
Ndio unajua sikuwa namjua, nilikuwa namjua but bado mimi nilikuwa nimeborrow ile bitterness kutoka kwa mother.
Ile connection.
Unajua ile borrowed offense. Unachukia mzee juu unajua
Yeah.
Yeah.
juu mzee anamchukia ama juu alikosea mzee, unajua juu alikosea mother, sasa yeye ni adui yangu.
Mm.
Yeah.
But nikafeel pia mimi nimekuwa mwanaume na mambo ya relationship huwezi jua.
Yeah. Yes.
Huwezi jua mtu alifika hiyo point juu ya nini. Na pia budangu ni budangu.
Yes.
Ikue alisema nini ama alidu nini, he is change, yeye ni mzae wangu, unaona? Na hizo ma nini ni mob, hizo ma scenario ni mob zenye wase wako kwa ma relationship mbaya na buda yao, maybe juu ya madhake ama juu kitu budake alimduia akiwa mtoi ama nini.
Yeah.
But na realize word ya God imetuleta place ya kusema unafaa kuona parents wako
Mm.
Yes.
ndo God akupatie life refu. But sasa kitu word ijasema ni unafaa kuwaona saa zile wamekuduia poa.
Yeah.
Sasa hiyo imeiweka tu, wewe unafaa kuona mzazi wako, your father and
Yes.
Yeah.
your mother.
Mm.
So the fact that yeye ni buda yangu ni buda yangu. So kama alikosea mother ama alisema hivi kunihusu, hiyo alisema hiyo time, but ni buda yangu. So mi nilimreach out.
Oh, okay.
Nilitafuta namba yake, nikamreach out, nikamvutia, nikamwambia mzae, we ni mzae. We ni buda yangu na feel tu vitu zimehappen mingi, life imesonga, mambo mingi imepita, lakini Kwa hii time imebaki kidogo, wacha tukuwe na relationship yetu kama we ni
Yes. Tujuane.
Yeah.
mzae wangu na mimi ni mtoi wako. Na feel imekuwa relationship poa.
Ndio umemeet siblings hao wengine au ma your family your side?
But I think kwa mostly ni kwa phone, tuonge kwa phone nini, but wakiwa watoi nadhani kuna points za life ile mnapatana, ni bro yako nini.
Oh.
But sasa baadaye kwa simu kumekuwa na hiyo once in a while, ni aje, unaendeleaje? Moja tu nadhani time fulani kasis ndo kalikani kama kanataka kumisbehave kidogo kwa mtandao nini, but kuna hiyo hatuna hiyo relationship ya kusema ati sasa si ukaa hivi ki family, tunapanga one two.
Yeah. Oh, okay. Auogopi, yani unaogopa unaweza leta tension ya land?
No, no, alafu pia sahii unajua mi sina hiyo, siwezi vurutania na watu hii land, kwa sababu mi nimesha find path yangu kivyangu.
'Cause Africans tuko na hiyo. Yes.
Na feel tu tukiwa sasa kama sahii mi niko 36 years, tuwezi anza kujifanya ati sasa tuko na relationship fulani, juu tuja grow hivyo pamoja.
Yeah, pamoja.
Yeah, so hatuwezi, nikianza kuwa na relationship na wewe ni kukulearn pia, nianze kulearn wewe uko design hii, na unajua tu kama naturally kama mwanadamu una feeling hii.
Yes.
So sahii kumeanza kuwa na relationship juu nimekaa ni kama natokea tokea. Ingekuwa mimi ni jamaa fulani niko kwa mtaro mahali, ingekuanga ule ni bro wako, hapana we huyo, unaona.
Yeah, ingekuwa track history yako.
So sahii ni ngumu sana kutrust msee anakufeel kama bro, unajua, ama msee anakufeel kama relative, ni ngumu kwa sababu mimi ni msee nimeishi street, nimeshikwa, nimedu nini.
Yes.
So tumeanza kukuwa na relationships za zile mtu anatokea kwa TV, aya
Yeah, huyu ni mmoja tunafanana.
ndo huyu mazee, ndo huyu, ndo huyu. Unajua?
Yeah.
Sasa ni different bana.
Yeah.
Alafu nini, Luhya culture wakaje? 'Cause hiyo situation na describe nishaionaga in Luo culture, but normally ile kitu ina happenigi ni unapata mkistay kwa one village, inachukuliwa ni kama ni clan, so hamwezi intermarry.
Yeah. Yeah.
Alafu mnajulikanaga kama jo then something.
Yeah.
So kama mimi sasa ni ja Koguta, alafu Ikoguta iko next to Ramogi.
Yeah.
So sisi kaa watu wa Koguta, we are not allowed kumari mtu wa Koguta na kumari mtu wa Ramogi.
Yeah. Okay.
They have to come from outside the nini hizo clans.
Yeah.
So Uluyani na happen
Yeah, iko hivyo kabisa, 'cause unapatanga kwa hii ka clan kamoja utapata watu ni marela, utapata huyu ni cousin ya cousin ya uncle ya cousin ya sijui nani, unajua, so utapata wewe feel ni kama unaweza kuona mari sizi yako ama kuzo yako ama anti yako hata.
Yeah. Yeah.
So pia iko hivyo, iko hivyo, but I think sahii kwa sababu kumekuwa na hizi stories za wasee kubuy maland na nini, inaenda ikipunguka juu msee alikam, msee alikam akabuy.
Yeah.
But pia hata kama mtu amebuy, nadhani kukuwa na hiyo kifeeling tu,
Yeah. We sasa ni rela sasa.
huu ni rela bana. So nadhani iko hivyo hivyo tu.
Oh, okay.
Iko hivyo. Nadhani kwa sababu ya siku kwa majirani kuna vitu mingi sana tuna borrow from each other.
Yeah, waga tuna borrow from each other.
Yeah.
Sinakuwa semeji.
Yeah.
But sasa nini, Buddha na mother ilikuwa the same thing, ilikuwa same clan ama different clans?
No. Ni Waluhya lakini from hao wako allowed, wako allowed kumari. Ni vile
Oh, okay.
ni Butere tu, ni within Butere, but Butere kuko na hiyo pia vile unasema kuna hii kiarea fulani, alafu of course kuna boundaries, kuna South C, kuna Buru, ni Nairobi tu, lakini sasa wewe unaweza marry Buru ukiwa wewe ni wa South C, unaweza marry Doni hivyo.
Yeah.
So ni ka distance kidogo lakini si mbali sana.
Okay.
Yeah.
Alafu sasa nini, so umezaliwa kumekuwa na hii controversy. Of course kitu moja wagafani ni
Yeah.
wengi wetu in these situations na expect ulienda ukiwa very tight na grand budako ama, because that's what normally happens. Like mtu akutaki eventually anakwaga ama ni grandmother.
Grandmother yangu. Grandmother yangu ndo. No, eventually. Nakumbuka before grandfather yangu adai, Sunday fulani alinicall, alipigiwa simu Akiona song yangu kwa TV. Grandfather yangu alikuwa amenice mbaya.
Mm.
Yani alikuwa amefurahi, yani ananipigia ananiambia, "Mazee, ai, nimefurahi sana bana.
Mm.
Sijui nani amenipigia akaniambia nakuona kwa TV, nikafungulia na kuona.
Yeah.
Yani hiyo aliexpress furaha yake sana kwangu vile sikuwahi ona kitu kama hiyo maisha yangu yote.
Oh, okay.
Juu mimi na yeye tulikuwa maadui mbaya.
Mm.
Mimi nakumbuka hata siku fulani amenifunga hivi kwa bike kwa hiyo staff ya nyuma akinipeleka cell.
Mm. Yeah, Grand Buddha.
Juu so Grand Buddha yangu huko Butere, yeye ndo alikuwa one of the richest guys.
Yeah. Yeah. Mm.
Yeah.
Oh, okay.
Cause yeye alikuwa msee wa mashop.
Mm.
So Butere town ako na ki wholesale, the next town ako na ki wholesale, so yeye ana supply wasee unajua within Butere.
Mm. Mm.
Wasee nadhani wasee wamegrow huko wanaweza mjua hiyo time.
Mm. Mm.
So kitu ilikuwa ina leta aibu ni mi ndo nilikuwa street kid wa kwanza Butere town na buda yangu, na grandfather yangu ndio msee mdosi sana hiyo town.
Mm. Mm. Grand Buddha, yeah. Mm. Mm. Mm.
So mi naishi kwa street kabisa, cause unajua huko ni ocha msee.
Mm. Mm.
So hata wase wakiwa maskini aje, anaishi tu kwao.
Mm. Yes.
Yeah. Mm.
So hawaelewi vile mi ni street boy.
Mm. Na hii time ko what age?
Kwa around 5.
Ah, okay. Hiyo sasa lazima tu rewind. Wacha tu go back kidogo.
Yeah.
How does a kid who's 5 years old decide afadhali nijipe tu shughuli? 'Cause it
Ni uko hapa katikati. Umeshajua grandfather yako vile anafeel kukuhusu. Pia unajua vile buda yako anafeel.
So feelings has kuchange.
Aje?
Like unajua 'cause kile wacha nikupatie another background, yes? Reason nakuuliza hii swali ni vile wife, 'cause wife I'll get ball kabla kuwe wife.
Yeah.
And the dad was angry. Unacheki? But as soon as kamtoi kalitokea hivi, story ikaisha. Ikakuwa like that change.
So huko kitu ile happen ni aliniallow kugrow mpaka mahali najua kuongea, imefika mahali nafaa kwenda chuo.
Mm. Yeah.
Ikakuwa sasa huyu mtoi arudi kwao sasa.
Oh, okay.
Sasa arudi kwao.
Mm.
Sasa huyu mtoi mrudisheni kwao.
Mm.
So by the time narudishwa huko kwetu, buda yangu ako na wife yake tayari.
Mm. Na pia hataki shughuli yako.
So mtoi arudi mahali madhake ako. Sasa hiyo madha ya yuko.
Mm. Mm.
Vile ali, yes, unajua vile aliniacha akaenda job. So yeye ako job.
Mm.
Pia yuko job ile iko stable, anaweza chukua mtoi akuje kuishi na mtoi, unaona?
Yeah, najua, yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa mimi niko hapo katikati. But mimi najielewa, najua mazee grandfather yangu adai, buda yangu adai.
Mm. Okay, so ukiwa msmall unaweza kumbuka any interaction zile zilifanya ukafeel like hakudai apart from hii part ya 5 years where aende home?
No, time nililetwa hapo home nilipata huyo step mother.
Mm.
So huyo step mother alikuwa ameleta noma mbaya.
Hii sana jua ni side ya budako.
Yeah.
Nilikuwa nasema side ya Grand Buddha.
Yeah.
Ndio try ku understand like for such a small kid to understand that their grandfather does not love them. Unajua like
Cause unajua hiyo ni kitu, hiyo ilikuwanga kitu mnaletwa jioni, grandfather yangu alikuwa akikam jioni, nyi wote mnaitwa.
mm. Mm.
Mm.
So vile anapeana vile unafaa kufanyiwa, si uko hapo.
Mm. Oh.
Huyu mtoi arudi. Na nakumbuka iko time fulani aliambia hadi grandmother yangu, huyu mtoi nikimpata hapa tena utahave kwenda naye.
Mm. Ooh.
So unajua hiyo, unajua.
Mm.
Mm.
Hiyo si ni kitu unasikia, unajua mazee
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
mzae imefika mwisho.
Mm.
Yaani yeye amefika mwisho. Ana feel huyu mtoi aende bana.
Mm. Okay.
No.
So, okay.
Yeah.
So I think kwake alikuwa na kuangalia na anaona zero blood connection. 'Cause madhako pia ni
Of course hakuna,
Yeah.
oh.
juu madhangu pia ni step daughter, unajua.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo hakuna hiyo connection. Alafu sasa
Yeah. Mm.
mbona ananilea mimi, amelea madhangu kama step daughter, alafu sasa ananilea mimi kama mtoi wa
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
nadhani hivyo ndo siwezi elewa sana yeye kwa mind yake nini ilikuwa ina go through mind yake, but na try kufeel maybe alikuwa ana feel hivyo ama Unajua?
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah, but hii yako ni the classic story of the stone that the builder refused.
'Cause, but unajua hata I think siwezi ona kama ati ni kitu ile ni surprise sana, 'cause kuna mabuda hadi hukuwa hivyo kwa mtoi wake.
Yeah. Yeah.
So hata ati madhangu kwa step daughter si excuse, unajua? 'Cause kuna wale mabuda hukuwa hadi kwa mtoi mwenyewe.
Yeah, alizaa, najuaga hizo.
Ni yeye alimzaa, unajua? Yeah.
I've also seen nini, mabuda wenye they marry dem, amependa dem, but dem akona mjunior, anamwambia, "Okay, sawa, come, lakini I don't want, sidai ule."
Na mjuni, sidai hizo yeah, ziko.
I've also seen cases wenye a woman ana kill watoi wake ndio sasa aolewe,
Aolewe.
Aolewe, yeah, najuaga.
Noma, noma, noma mazee,
akame is clean.
Hizo extremes.
Yeah, it's yeah.
noma.
Vile unasema, it can happen from blood.
Hiyo issue, hiyo issue ya story ya mtoi sijai understand, but ni ngori. Ni ngori.
But iza na kutake back to hizi trauma.
Yeah.
One of the reasons why subonga hizi story ni kushare tu ndio, even for someone else treating a child iko 5 years, ukifikiria hata kumbuka,
Yeah.
Yeah.
ujue like umtoi, this stays with you, because now at 5 years ulihepa ukiwa wapi?
Yeah.
Ulihepa ukiwa kusaidia buda ama ulihepa saidia?
Side ya mother ndo nilihepa.
So ukahepa, ukaenda wapi sasa?
Yeah, nilihepa.
Like the first day as a 5 year old, where are you sleeping?
First day niliingia, so Butere tao, kuna ka police station within tao. So kuna wasee walikuwa kando ya rodi wase build mavibanda. So hizi vibanda ni kama hii stand, wanaekanga mawe kwa kona, kwa kona, kwa kona, alafu chini inabaki space. So vile niliingia street, hiyo ndio ilikuwa base yangu ya kudoze chini ya hiyo, chini ya kibanda. So nilikuwa mdogo design, nilikuwa bado nanyora kwa bed.
Yeah. Oh.
Nilikuwa mdogo. So nilikuwa dozingi hapo na nyora bro, nikiamka asubuhi nimejipaka matope niaje.
Yeah. Na ukipatikana sasa hiyo sasa unaudhi watu wako.
So noma sasa ilikuwa ni vile watu wanasema, watu ni matajiri na huu ni mtoi wao analala kwa street, so hiyo inafanya waudhike.
Yeah.
So ni grandfather yangu kutafuta vile ndatafutwa, na mi sasa nilikuwa nishajua mi ni adui. So nikiona mtu yoyote kwa umbali mwenye najua huyu ni wetu, nakula kona. So ilikuwanga ni hizo ma hide and seek za street tu zenye ukipata huyo mtoto.
Mambo huko soko. Yeah.
So the last time alini get, ndio hiyo sasa alinifumania kwa kona siezi. So akanishika ndo akanifunga kwa bike sasa, nakupeleka cell we. Unajua? 'Cause wana feel na pia ma uncles zangu wenye sasa ni wasaidia ya buda wana feel lugha there anatuaibisha.
Ni aibu.
Unajua? So ilikuwa ni kona hivyo. Hiyo ndio ilikuwa life.
Na kudishi so na dishi nini?
Sasa si ni hiyo tu kwa road hiyo. So kulikuwa na jamaa fulani alikuwa chizi. Alikuwa anatokeanga mbele ya mashops za wasee. So wasee walikuwa wanamwekeanga food. So unapata msee ameweka kiplate kia food, gadhi akitokea na dish.
Yeah.
So mi nilikuwa na waiwai. Kabla kam nishawai nimepiga ile dish na nikaondokea.
Oh.
So
Yeah, utafanya mtu amechizi kichwa irudi poa. Yeah.
jamani, nilikuwa natokeanga kabla dish hivi naipiga bro na mea.
But sasa back to hii siku. So hii siku ya kufungwa kwa bike, it's a specific day.
Yeah.
So ulipelekwa cell at 5?
No, hakunifikisha kwa sela, alikuwa tu
Threaten.
ananitisha tisha yeye. So kufika kwa gate ya sela akaniambia nikuingisha hapa. Nikamwambia basi wacha niende tu mtaa. Kwa sasa ilikuwa ni niende kwa budangu
Urudi ocha. Oh, uende kwa budako sasa.
niende kwa budangu. So akakuja akanipeana kwa wase walikuwa wanafanya kazi kwa shop, pelekeni huyu kwao.
Kwao.
Akanipeleka budangu. Sasa hiyo ndio ilikuwa ile kuinteract sasa na buda ile. Budangu akawaambia huyu mrudisheni mahali mmemtoa huyu.
Ooh. At 5.
Yeah.
Huyu mrudisheni mahali, mrudishe tu mahali umemtoa.
Okay.
So buda kusema nirudishe mahali nimetoka, ule kadhi amenipeleka hata akashindwa we.
Hii family jo.
So mimi nimetumwa nimlete huyu mtoi, Kwao na yeye ambie nimrudishe mahali. Sasa namrudisha wapi? Nikamwambia wachana mimi niishi bana shughuli zangu.
So hii bado kwa Budani Butere bado. But how far from the shopping center?
Within Si far, kitu kama ni kama hapa na tao. Si far sana.
So at least unaweza avoid But at least unaweza avoid Grand Budako by your time.
Sana trek.
Okay. So after umerejectiwa na familia Buda, what happened next? Ulijipataje like you're still 5. So what happens?
So hiyo time ika happen mother amekam. Mother amekam ocha, unajua uliacha mtoi ocha, kuja kucheki mtoi anaendeleaje. Anaambiwa tu mtoi hayuko. Ako wapi? Ati mtoi alihepa nini. So kibahati nika bump into mother.
Oh, okay.
Nika bump into mother katu kwa street. Nilifeel hiyo yani imeni nini sana. So mother akanichukua tukakam naye Nairobi. Mother sasa hiyo alikuwa, so wakati mother anakam ni alikuwa amepata job. Mother yangu ni nurse.
Yeah. Oh, okay.
So alikuwa amepata job hapo Lucky, kahosi kiasi. So akaona sasa ni time anaweza kama nichukue. So alikuja akapata mimi ni ka street boy. So akanichukua sasa ndio hiyo tukakam Nairobi. So tukakaa naye hapo Lucky, kahama kaenda huko.
Hiyo place ilikuwa ni Lucky Summer.
Lucky Summer.
Lucky Summer.
What's lucky about it? Because nafikiri ni ka slum fulani. Ama inakuwaga?
Slum, but bado no, si slum hivyo ati sana, ni bado, ni area tu, so ako
Oh, si slum. Oh, okay, okay. At least so you're lucky, at least, okay.
Lakini ni kitongoji duni tu.
lucky. Lucky iko sawa.
But there's an element of luck. Okay.
No, but unajua it connects to my area.
Zizi, unajua lazima ningeuliza. Yeah, Okay.
Slum, so nadhani. But lucky, wako lucky kwa hiyo area.
No. So yeah, well, at least wako lucky. So uko 5 years old, mother anawaka kama nurse. Because nurse waga ni shifts. Kuna night shift na day, ama ni alikuwa na work to day?
Yeah, but sasa mother akinichukua alinichukua na dem mtoi wa one of the uncles around.
Oh, okay.
Akama msaidie kuchunga mtoi. Sasa ile ako job, kupika nini. So hiyo trip tulikuja tukiwa wasa wawili. So one of the uncles alikuwa anafanyanga kazi kwa grandfather yangu ya kuchunga mang'ombe.
Yeah, okay.
So mother yangu alimwaitisha daughter wake akama mchungie mtoi. Yeah, so hivyo ndo tulikam.
Oh, okay.
So si ati nilikuwa nakam kukaa keja solo. But nilineed, of course, the fact that nilineed mtu akaa na mimi, unajua. Yeah, so, yeah, so, yeah.
Okay, ina make sense. So yuko 5, because at some point unaenda up at approved school, so natry to understand what happens hapa in between.
Yeah. So kana mother, hiyo Lucky tukahamaga tukaenda, so hiyo kulikuwa kunaitwa Zimmerman. So hiyo kunaitangwa Mirema.
Yeah, I think.
Hapo TRM hapo chini.
Zimmerman. So tukakuja Zimmerman. Mother ameget sasa place yake kivyake, unajua huko alikuwa ameandikwa, sasa ameget ka room kama hii. Umeweka tu shelf mbili tatu, uko na tu madawa nini, wasa wanakaa mna treat hivyo.
Oh.
Yeah, so naendelea kugrow of course. So grow grow, ikafika mahali ana feel ni kama life yangu huku, unajua nishaonja street mimi. So nishakuwa ka kichwa ngumu fulani. Na pia ana feel ye kama mother inamlemea kidogo kuni raise.
Yeah.
Ajui so mtu ina raise design gani. So akawa ongeanga na grandmother yangu. Yeye aongee tu na unajua mzae aone kama naweza tu rudi.
Utarudi. Ooh, okay.
Hiyo nikamwambia hiyo ikaruka.
Any combination utagwan.
Hiyo ikaruka. Hiyo ikaruka. Hiyo ikaruka. But tukakua kwa hiyo season 2 ya yeye kuinsist nini. Nimegrow grow sasa around I think 9 nini. Mother kaget job ingine huko Athi River na children's home fulani huko inaitwa Taraja. So wameemployiwa kwa hiyo children's home kama nurse. So yeye ni shughulikia watoi, watoi kwa msick nini.
Yeah.
So kona ka setup kama kahosi tu kwa children's home.
So tukakaa but alipagwi. Unajua wamemweka tu shughuli ya ikifika time ya salo inapita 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 nini.
Oh.
So tukakaa, kafika mahali akafeel hii job haikuli, unajua. So tukatoka tukarudi Baba Dogo.
Hii time uko how old sasa?
I think niko sasa nimegrow grow, niko 9 ama hapo.
Okay.
Nimegrow, unajua miaka inaendelea
But at least ulikuwa unaenda chuo pia?
Yeah, sasa tukiwa huko nilikuwa naenda chuo. So tukakuja Baba Dogo. So ile time mother ako huku, Laki, unajua Laki na baba ni alikuwa na mabeshte beshte. So kuna beshte yake fulani tulikam kwake. Kaambia niaje, mi ile job sipati kitu. So nimeamua nikam nitulie hapa kiasi na mtoi nipate shughuli ya kufanya. Alafu tuhame. So tukakaa kwa hiyo mother, tukapiga mother apati job. So tukaanza kufeel ka burden kiasi. Unajua tu vile maisha iko, tena mtu ako na mtoi mazee.
Yeah, na understand. Alafu pia si ati income yake ni mob. Unajua hiyo ni kitu.
Alafu yeye huuza machapo. Unajua, so ilikuwa inabidi ni warauke na mother wa machapo nini hapo. So ukweli tulikuwa burden. Hiyo nani ukweli. Sasa nadhani alikuwa anashindwa pia njia ya kutuchuja. So pia kumbe alikuwa mtu ma 1 2 1 2. Cause apparently later tulilearn, kumbe ocha kwao walikuwa vile alimarika huyo buda akaambiwa, "Hey, huyu huwezi kaa naye hapa, huyu hatari." Yeah, so day fulani nadhani akaamua atuondoe mana. So ilikuwa ni either mimi ama mother. So ni kama alitumixia chapo, kakwa nikitokea, unajua ni dishi ni
Yeah. By nini kwa maisha uende kwa oh, okay.
ilikuwa imebeba. Bana. So apparently hiyo day nilienda chuo na nikabaki chuo. So tukaingia futa nini, yani nikadelay mbaya. So mother akakam kunitafuta. Ako furious mbaya, akakam akanichukua. Tukakuja home, yani amejam. Ile ilikuwa nikifika home ile kichapo ndapata ni hatari. So kuingia, tukapata one of the kids wa mother anagaragara hapo bana.
Oh.
Naumwa na kichwa mbaya. So naona story yangu ikabidi stop kidogo, mother ashughulike jueni nurse nini. So mother akasema pana hii kitu vile inakula huyu mtoi tumpeleke hosi. So mbio mbio Kenyatta. Wakadozi huko. Waliingia kwa keja asubuhi around 6. Tukaamshwa juu tulikuwa nalala hivi kwa floor, watu wengi wanalala kwa floor, tukaamshwa. Mzee akaanza kupray. Tukajua ndio hivyo. Yaani kabla amalize kupray ile nduru ilikuwa kwa hiyo keja ni hatari. Kumbe alienda.
Mtu alidedi? Na alikuwa old?
Mtu alikuwa older kidogo kuniliko, so I think hapo ni around 13 ama miaka kiasi kuniliko. Dem.
Ooh. Ooh.
Dem akaenda.
So ikapatikana ni poisoning.
So akapata ni poison. So mother baadaye, juu mother sasa unajua ana interact na wamama. So unajua wamama wa maploti nini nini, ndio wanamwambia nyinyi na mtoto wako ndio ilikuwa
target.
Uende.
Tunamjua nini hizo sasa unaanzanga kuzipata huku unaanzanga kuzipata huku, labda pia mtu aliflip akaambia beshte yake, hawa watu wamenichokesha nini, naweza do hivi nini. So mother anaambiwa ngosa zile sasa mmeshatoka mazishi sasa mmerudi. Ndo anaambiwa, hey, nyinyi bwana mahali muende.
Zeni kujipanga. Na pia huo mtoi pia alikuwa Uluyani pia. Walitoka Uluyani. Okay. Okay. Buda, but saizi naanza kuunderstand hii jina yako, Guardian Angel, man. You've always had a guardian angel around you, 'cause at 5, kusurvive at 5 solo, that's hiyo.
Hovering, eh?
Alafu vile hiyo poisoning, like the way vitu happen, unaenda hapo ume overplay. Alafu sasa so vile sasa mlirudi, mother ashaambiwa ni hiyo story.
Mother alirudi kama tumehama bana. Alirudi kama ametafuta tafutani, tukahama, tukaingia ka single room fulani.
Na sasa hustle yake nini hiyo time? Hustle ya mother?
Sasa unajua vile sasa vile tuko kwa mother ni machapo.
So vile amerudi bana, ndio maisha, unajua ni kitu ya maana. So wacha tuende tutafute ketu, atafutililie hapo.
Pia yeye aanze kupika chapo.
Atafutililie tu hapo tukiwa hapo, unajua. So nadhani hiyo season ilikuwa ngumu kwangu pia kuona kwa hiyo keja vile tuna operate na mother. Hey, hakuna dishi, life ni ngumu. Amko sure about jioni itakuwaje. So ni wewe ndio upige raundi, ukipata kile utapata. Unajua ikipatikana leo imepatikana, ikikosekana unaangalia mother hivi una feel tu, unajua.
Yes.
So meanwhile before tutoke kwa ule, tutoke mahali tumehama, nilikuwa nishaanzanga kwenda chuo huko baba.
Yeah. Oh.
So mi nilikuwa naenda tu chuo bado. So day moja nilirauka nikaa naenda chuo, na hiyo day ndo sikurudi.
Oh, okay.
Hiyo day ndo sikurudi. Mi nilipiga mguu yangu kutoka baba nikaingia tao. Nikaingia tao nikaambia wasee, nilifika majioni. So nikaenda kibase fulani ma street kid, nikaambia mi wa mother hao wanakuanga na mother ako na watoi kwa street. Kaambia mi nimekuja na mother yangu na akanipotelea. So sijui mahali ya kuenda. Ah, umehepa home wewe, tunawajua na hizi vitu.
Yeah.
So ananiita kando, hebu kuja. Wewe umehepa home kwa nini wewe? Naambia hapana, mi sijahepa bana, nimekaa na mother.
Na si ulikuwa na uniform yote hiyo?
Si ndio niko uni.
Oh, okay.
Umehepa home wewe. Na hii ni uniform. So sijahepa, ni mother alikuwa anipeleka chuo. Alafu sijui amenipotelea, so sijui mahali ya kuenda. Ah, sawa, haina noma. Haya, kaenda base. So niko na tuviatu twa chuo nini. Maboys wakanichukua, wakaniambia come tukushow mahali utasunda hizo viatu ndio usiibiwe. Nikaenda nikatoa tu njumu nikatusunda mguu tupu. Na hii uni utashikwa nayo. Utashikwa nayo, so toa hii uni upige look za
Nakaa unique.
juu utashikwa nayo makarau uko na uni. So kanipeleka hapo bezo, akanipigisha kijins fulani makunguni nini.
Yeah, immediately tu.
Ai, si ndio?
Ai.
Streetwear.
Yeah.
Nikapigwa streetwear yangu. Alafu so zimeshapigwa streetwear. Narudi hivi sasa nicheki mahali nimeposition manjumu. Ai.
Zishaenda.
Njumu gani?
Yeah, hizo nilikuwa najua zimeenda tu. Hata uniform pia si ni ndonyo.
Ajichukue place poa.
Ile ilienda kama imeenda bana. So si niko mguu tupu tu sasa, niko unajua nimeingia. So hivyo ndo nilijiingiza kwa street.
Yeah.
So si sasa
Wa, na hiyo si ni stress kwa mother, 'cause hizi ni vitu we never look at.
mother hiyo time ni time fulani ulikuwa unasikia ngati sijui watu huyo amepatikana kichwa yake amepatikana sijui kwa mto wapi.
Yeah.
So mother ilikuwa tu ni anasikiza leo watu huyo amepatikana wapi kwa mto fulani, mtu huyo amekatwa mkono, anaingia hivyo anaenda anapata si mimi. Yaani madhangu aliteseka mbaya sana. Teseka mbaya mpaka yani mpaka ifike time yenye anajua basi mtu yangu alidedi ndio atulie. Hiyo ilikuwa imemmess mbaya.
Yeah.
Ilikuwa imemmess mbaya.
So uliishi nai for how long? Street?
Street nipiga kama miaka 2.
Ooh.
Ame ishakuwa street boy kabisa yani. Nipiga kama miaka 2.
So hii time yote mother ajui kule huko?
Mother ajui mahali niko. Mother ajui mahali niko.
'Cause mimi nilikuwa nahepaga home but sikuikaa miaka 2.
Mimi nipiga kama 2
Yeah.
Yeah.
Okay,
years hapa.
Yeah.
hapo ulikuwa unaenda.
Hapa Jeevanjee nimepiga.
Sijali. But sikuwa na guardian angel mimi.
Wewe ulikuwa solo.
Singe survive streets ka.
Ndio maana unge survive.
What? Yeah. So hii miaka 2, like the life of a street boy inakuwagaje?
Yeah.
'Cause najuaga people even get violent na nyinyi. Sinyi uchapo hata.
Yeah, bro, unajua si tulikuwa zile time zenyewe we kama mtoi wewe ndo unaingia kuduru. Kuduru ni ile unaenda kuombaomba, unaenda kuduru na duru na ukimaliza ile kitu umepata unaingia unapata kwanza na master.
Kuomba. Oh. Yeah.
Sawa, master unampea ile yenye umeduru.
So yeye ndo anaamua ile anakupiga, kama ni 5 yako safi, ama umpatie uishie.
Wewe ndo ulale njaa.
We uishie. Ama time zingine, cause wewe ndo mtoi, unaenda kwa mahoteli, kwa naendanga kwa mahoteli, zile madishi wamebakisha zile, unazipiga hiyo buffet yote kwa kipepa kimoja. Unajua kule mamchele, mabones za machicken nini, yani ile buffet amazing. Naipiga kwa kipepa, naingia nayo base. Tulikuwa na kwa naita meda, sijui siku hizi street kids ni Gen Z, huwezi jua wanaitaje vitu. So sikuwa naitanga meda. Meda. Meda ilikuwa kimkebe kia rangi kimeoshwa poa.
Oh, okay.
Yeah. So hiyo dish unakaa unaimwaga kwa meda yote ikiwa buffet, unaiweka maji, inachemshwa.
Oh.
Inachemshwa ikue moto. Kisha kwa moto. So juice, so mi ni mtoi, unajua unataka kungoja ipoe. Bro, ile kitu ilikuwa inamwagwa saa zingine inamwagwa kama mtu ameweka hivi.
Ooh. Sa, washazoea.
Ah, bro, ukingoja ipoe inapoa kaa imeisha. Na wewe ndio umeingia mashimo
kuileta.
So inabidi wewe utafute njia ya vile utadishi tena. Unajua? Juu majamani wa mahuru mbaya, inapigwa mkono ikiwa
When it's hot.
So hiyo ndo ilikuwa kama life. Hiyo, uko pia wewe unaishingi, kuna wale wase wanaishi ni kama lion na maswara naonanga vile. Kuna wase uishi pia akitafuta vile atakula kutoka kwako.
Na rainy season wagaje kabla?
So rainy season, so nikapiga tao close to 2 years, I think 1.5. Alafu at some point nilipatana na boys fulani alikuwa UN hiyo time.
Kabla tufike kwa boy wa UN, niko nakuuliza rainy season like kama leo
Yeah, sasa nilikuwa nataka kuambia sasa hiyo vile inafanywa. So ukiwa tao, of course kuna maplace unaweza jisunda kuonyesha. So vilipatana na huyo boy, akaniambia ni aje, niko na boys wangu yuko kwa West, acha nikupeleke kwake, hapo ni better kuliko hapa mahali unaishi na wewe ni mtoi mdogo. So akanileta Nairobi West. Nairobi West, kwa hii rounda ya Mada, hapo kuna peti fulani kwa hapo. Ni peti ya kitambo sana. Nyuma yake kuna reli. Sasa hiyo base hiyo boy ilikuwa hapo.
Oh.
Huyo boy alikuwa anauza mandomu. Anaitwa Samido. Samido ako bado West. So Samido alikuwa anauza ndomu hizo siku. So jamaa yeye alikuwa anatoka UN anakaa kuvuta ndomu kwa Samido. So ana feel, but ni street boy bado. Lakini ana feel hapa juu kuna kabeza, at least jamaa anaishi, kulikuwa na ka van fulani, hizi mavan za kitambo kwa So amejiundia kakeja kwa hiyo van. So akanileta, we bana, we Samido kana uboy. So ikakuwa mimi na supply ma kama kuna mse, kama kuna mse ana need kindom mbio mbio.
Oh, ndom. Ukisema uboy ni wa UN, unamaanisha ni street boy anaishi karibu na UN ama ni student?
No, no, no. Ni boy ako chuo. Ni boy ako chuo, yeye ukamkuvuta ndom kwa Sami.
Oh.
So unajua huko at least umetoka chuo, umeenda mbali, umekuja West, uvute ndom urudi chuo.
Oh, okay.
So hivyo ndo alikuwa ajua na Sami.
But so Sami alikuwa ni street boy, but street boy sasa ameanza kujiokoa.
Sami sasa alikuwa street boy, lakini Yeye amejiundia kama hali at least. Si aishi ati kwa street kabisa, amejiundia ka base. Unaona, so hiyo van ni keja kabisa kabisa, si imefunikwa na mapepa nini, kuna hadi mablanketi. So at least hapo ni kakeja kabisa kabisa.
Oh.
Hapo at least mnapika food. Food, unajua unaendea kiunga.
Alafu unajua kusia lazima inafanya pia niulize swali. Chokosh akigonjeka au fanya nini?
Sijui kama si ugonjeka. Okay, hizo siku.
Immune system inakuwa.
Bro, yani bro. Cause mi sikuwahi gonjeka miaka 2. Bro, mwili yako okay, mtu anaweza gonjeka juu amekula kitu chafu. So mwili hadi ni chafu. Yani ukikula sasa kitu safi ndo labda utakuwa mgonjwa juu yani ai.
Ni nutritious.
Mwili yako I think kuna vile tu body ya msee uzoea place, cause mi najua tuseme zile matime kwa toka Nairobi unaenda Ocha, siku za kwanza kwanza uta struggle kutembea mguu tupu, but ukikaakaa unaanza kutembea mguu tupu bila kufeel any, unajua. So kwa street kabla ukwe mgonjwa, ugonjwa mob ile nilikuwa naona kwa street ni umedunda maybe ukadislocate, ukavunjika, ama umebondwa na dinga, kitu kama hiyo.
Ukavunjika.
But tu ile ati sijui uko ati na malaria, ati wewe ni mgonjwa vi hiyo ilikuwa ngumu sana kwa.
Yeah, kuziona nashindwa.
So rainy season, sasa kama tukiwa hapa West tunatafuta zile mataya za dinga, hizi maplaces wasiweka mataya za dinga bigi bigi ama ndogo ndogo. So tunazileta base, alafu unaiwakisha bro, ile flame hata huwezi sikia baridi yoyote ya mvua.
Yeah.
Ah, ile flame ni yenyewe.
Oh.
So mvua inanyesha lakini
Yeah.
At least nawapatiaga joto.
at least kuna joto. So nyi mnakaa mnajipanga tu kando ya hizo.
So unazoea vile unuka, 'cause sitayo unuka mbaya.
Hiyo kulingana na ile njeve fulani iko hapo, alafu we mwenyewe ushazoea kunuka mzee.
Hiyo moshi waga.
Yani kuna ile harufu fulani ushazoea.
Yeah, najua.
Yani kuna kitu si harufu. Sasa kitu kama moshi ya taya si harufu bro, hiyo ni kitu safi.
Yeah. Kuna kuwaga na hiyo nini vile umeisema ndio nimeikumbuka. Kuna vile machokosh wote unuka. So inamaanisha hata uvundo inafika level fulani inasema I can't continue.
Harufu wala si harufu. Hiyo ni kitu ya
I can't continue beyond.
Inashindwa kuoperate.
kawaida. Hiyo ni kitu ya kawaida hiyo.
Yeah.
Okay. Kuna no, vile anabonga about street nikakumbuka Rapture vile alikuwa na enjoy wase wa street, ati every time kuna maandamano, ati watu wa kwanza kusense danger anakuanga ni street kids.
So
'Cause street ndo umia. So napenda pia vile ume bring up hiyo, kwa sababu mi wakati nilichukuliwa kwa street.
Yeah. Yeah.
Nilichukuliwa kwa street. So hii day nimerudi tao. Nimefeel street ya huku haikuli bana. Tao ndo kuna vibration ya street.
Yeah.
So nimerudi street.
Also umetoka west.
Nimetoka West, nimetoka West, West imetulia. Lakini at least unajua uzuri ya West ilikuwa cause ni 24. Wasawa ile dishi iko direct yani. Wasawa naikula hapo mkiichukulia.
Yeah.
Ukimaliza hapo unaichukulia hapo hapo. So cause kila usiku hapo wase ukuwa hapo, wase wanakunywa, kula makuku zinachomwa nini nini. So unajua wase wanakuachia achia, mtu alafu ni wadosi, mtu anakupiga kama so mbili.
Oh.
Hey, wewe ni mtoi saa hizo, unajua saa hiyo so mbili bro unaweza ikula, unajua.
Yeah, ni domob.
Kwa hiyo kulikuwa na hiyo, but na feel tu kuna kiugumu fulani kia maisha kile hakiko hapa, kile nimezoea. Nikarudi tao. So kurudi tao, hiyo time nadhani ndio Kibaki alikujanga akasema jo street zisafishwe. Watoi wenye wako street wapelekwe ma children's home.
Yeah.
Watoi wachukuliwe wote wapelekwe, kusikuwe na ma street kid. So nikapata na gava fulani hapo, kulikuwa kuna hoteli ilikuwa imechomeka, kuna hoteli ilikuwa hapa City Market hapo, ya machipo. So nikiendea food tukapata hoteli inachomeka, wasa wanatoa vitu nje. Karao fulani akaniambia by jioni, by the way mtakuwa kwa hii street.
Yeah.
Nikadhani ni jokes. So tuko hapo tunaendelea. Hey bro, nilisikia yani nimechukuliwa nga. So kuchukuliwa vile naingishwa kwa truck, ile truck ilikuwa vile si wana ati wasa wana abductiwa ati ule unashikwa unapelekwa ati nini, unajaribu kung'oa ng'oa. Ulikuwa unachukuliwa ile Mariamu unarushwa bro. Unarushwa. So ukirushwa, so mkirushwa wale wameingia wakakuwa chini
Au ni mattress ile utaland.
mahali utaland, alafu ukiland hauwezi inua kichwa. Kuna msee ako hapo wa kutandaza na zile
Whips.
si whip bro, ile staff yao fulani,
Kirungurungu hivi.
Ile ya jembe.
anakuokota nayo kichwa.
Baton.
So unaingianga hivi ukipata ule anakutandaza bro, ukienda nikao unainua kichwa. So mnajazwa kwa hiyo lori mkilalia juu ya wengine. So tulijazwa hiyo Mariamu bro, tulikuwa nafika huko msee, Kimkono kyake kimerudi hivi nyuma juu vile alilaliwa akiwa chini, hivyo ndo alibaki. Unapata wasee hadi wamefaint. So hiyo Mariamu ilikuwa inaletwa inafikishwa mpaka kwa mlango wa seli hivi hapa Central. Fikishwa hivi mpaka kwa mlango wa seli. So ukitoka kwa Mariamu, makarao wamepanga hii side na hii side, ukitoka kwa Mariamu unaingia direct. So tukajazwa Central, kujazwa Central ikakuwa tumechukuliwa wengi bro, so hakuna space.
Oh, so watu huyu mnaletwa Central? Au Central mnaingizwa kwa sele ya kawaida?
Si ndio?
Na hiyo si ni ile uvundo inapita kwa hiyo OB.
Ai, wacha bwana. Hey, mnaingia ingia na sasa mmejaa. Juu mko wengi, unajua ni street zinacleariwa. Unajua Rezo amesema bana street zisikuwe na watu. So ni watu waingie ingie. So tunaingia, tolewa mshipi. Ile ati una awambiwi bro toe mshipi. Ni ile unaenda kuingia kumbe hujatoa mshipi. Unafunikwa kibare kitu iko.
Na ukiwa choko shuna mshipi unadunayo nini?
No, lazima ukue, si unajua unapiga ngama jeans, unapiga ngama jeans zingine refu.
But sasa ni mshipi improvised.
Kuna wale wako na mshipi ni labda imeoreka lakini ni belt.
Oh, streetwear.
Alafu njumu pia uko nayo. So wewe hujui ukiingia cell unafaa kutoa njumu. So ni yani hiyo ni space ya vita tu. Kutoa njumu ni kofi, pa toa kiatu.
Yeah, lakini hao makarao pia nawaheshimu.
Lakini pia walikuwa wanajiletea tu no.
Ay, noma.
Nawaheshimu cause
Ay, noma.
Ingieni vile mko.
ile uvundo ya hiyo miguu. Ai.
Noma, noma. Bro.
Cause si ni miguu, ni kila mtu mguu inatupa.
Ai, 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 hatari, hatari mzee. So tukaingia, tukaingia, tukaingia. So hapo nilipiga kama 2 weeks. So tumekroma hapo design fulani.
2 weeks Central. Central Police Station. Opposite University of Nairobi.
Bro, Central hapa.
Wame nini watoi for 2 weeks.
Tulikaa hapo 2 weeks.
Alafu sasa nyi juu ni watoi hamna rights. So si lazima mkuwe produced in court.
Lakini sasa unajua si ati ni wote, ati si wote ni ma street kid watoi. Kama mi sasa nilikuwa I think ndio mtoi sana hapo.
Oh, okay.
Wengine ni wasa wabigi wabigi nini. So tuseme kwa hiyo geri yote yenye tulikuwa tumeshikwa wengi, mi ndo nilikuwa mdogo mdogo. Wengine ni mabuda buda wa madha nini. Unajua?
Na nao hakuna wale walikuwa wanabambika, at least there is a free meal.
Na sasa kuna kubambika hiyo si, but huwezi bambikia tena seli.
'Cause
Ni kimaisha tu, kuna freedom fulani, huwezi bambikia seli.
freedom ni priceless.
Kuna tu ile freedom yenye kwa maisha.
Yeah, freedom ni important.
So meal iko ndio, na ni meal moja jioni around saa 9. Alafu mpaka kesho kuna chai ngware, alafu tena hiyo meal.
Oh, okay.
Yeah.
Na nini kitu sikukuuliza, gum
Asa huwezi ingia nayo. Though mi sikuwahi, mi sikuwahi.
z auko ichapa gum auko iamua tu kiatu.
No, no, mi sikuwahi. Azi.
Ni biere ama.
Azi, azi. Biere mi sikuwahi vuta, ilikuwa inaitwa biere.
Beer. Oh, okay.
Sikuwahi.
Lakini so gum kwa sasa uko na interact nao, like kuna different types ama tu gum yoyote ya kiatu?
Sikuwahi. No, no, no. Kuna mbili. Kuna thinner na gum. So thinner wanaiwekanga kwa kitambaa hivi. Unaiguzisha kwa kitambaa alafu unaismoke.
Oh.
Alafu sasa kuna gum ile ya kiatu ile, hiyo unaiweka kwa mkebe alafu unauma kimkebe. So wewe hiyo inakupeleka tu. So ni hizo mbili tu.
Na alafu zinakuwaga na side effects kwa internal organs.
Kwa sababu si ni drugs tu, ndio kitu ikuleweshe. Unajua ndio kitu ikuleweshe, lazima ikuwe iko na kuna shughuli inafanya huko ndani.
Yeah.
Unajua cause kuna watu ulewa hiyo kitu mpaka ni mtu yako tu hivi unajua hata ukimsukuma hivi ametupa mbao. So nadhani lazima ki-consume sana for long.
So kuna machokosh tu hawa ninigi hawatumiagi gum kuzimua si mtu kila mtu anaitumia ndio kusurvive.
No, no. Kuna, kama mi sikutumia. Kama mi sikutumia, sikuwa na Yeah, yeah.
Haukuwa na hamu na gamu.
Oh, okay. So 2 weeks. After 2 weeks kapelekwa wapi?
So tuko Central. Central unajua kiwa kaki, sijui kama saa iko hivyo. But kikorido hivi, cell hii side na hii side, wa mother hii side, buda hii side. Alafu kikorido, alafu loo ziko mwisho pale kwa kona. So waseni kichimbi hizo loo, yani msee anaanzanga kuipangia mahali amekanyagia, mahali imejalia. Unajua juu wasa wameitoa huko ndani wameileta mpaka.
Yeah.
Alafu jue Seli ya mwisho, mlango ya seli ya mwisho lundoi. So wanaleta ile stuff mpaka hapa kwa mlango. So ma street boy ina kuna day yako clean. So wala kadhaa wanakaa wanaletea mandoo. Alafu mnaambiwa bro ile kitu ing'are. So wewe uko tu na bucket.
So shondi itaenda wapi?
Si ni uijaze kwa bucket itolewe nje.
Wow. So inamaanisha choo ya na kila mtu akitumia choo the right way bado itajaa hivyo.
I think itajaa bado juu ya maji hiyo time. So ilikuwa tu ijae bado.
Kenya jo.
Hiyo time. So sasa sijui experience ya Central.
Ni the same. So jo tu hii country vitu hazibadilikagi.
Sasa sijui experience ya Central. So siwezi sema hivyo ndo iko, lakini hiyo time bro tuko naileta mpaka kwa mlango huku nje.
Oh, the brother ni worse saizi.
Alafu sasa cause unajua msee hata kukanyaga akiingia. So si wewe ni mahali imefikishiwa, wewe position tu hapo.
Unaiachilia yako hapo.
Na sasa juu kitu haiwezi kaa hivyo, juu hii ni mlango ya wase na hii ni mlango ya wase. Inabidi ikuwe cleared. So nyinyi ma street boy, leo ni siku ya usafi bro.
So hata kwa nini kwa inmates kuna ubaguzi? Hawezi chukua tuka lawyer fulani alikuwa ameenda kuprotest.
But kuna inmates hao ndio ni ma prefects.
Ruto must go.
Kuna inmates hao ni hao ndio hao sasa ndio wabigi wenyu huko ndani. So hao kwa na special treatment yao, hata dishi yao dishi. Na pia kwa meals ilikuwanga ni ma plate zimepangwa hivi. So wewe unakaa kiitwa jina yako unakaa mna pick plate yako. So kuna zile time msee ako mbele yako akiwa ni mahuru na ana feel dishi yake ni kidogo, anakaa anapiganisha plate.
Oh.
So kupiganisha ni kuchukua yako aeke kwa yake alafu aondoe.
Oh.
So wewe utakula kesho.
Ooh.
Wewe utakula kesho. Wewe utakula kesho.
Na kaa sivyo ni mkono itembee.
Sasa huwezi tembeza mkono bro, utapigwa, utauliwa. So wewe utakula tu kesho, hakuna mambo ya mkono.
Oh.
Wewe utakula tu kesho. Yaani maisha.
So nani sema ni hard sana kupata nini anaitwa chokoshiko na high cholesterol, eh?
Yeah.
'Cause lazima uburn hiyo fat.
Hapo lazima, mzee, yeah.
Yeah.
Yeah, so tuka clear the first week, tuka clear, wakatudanganya tusafishe alafu tuachiliwe.
Oh, wow.
So bro pale, so tumeingia pale na mandoo bro, ile kitu si unajua vile utaichota ndio vile utaichota tu.
Oh.
Cause we ni bucket tu uko nayo, so inabidi hiyo bucket ijae.
Kuna chota nani?
So utadu kwani una nini? Yeah. So utadu nini?
Hey.
Shit. Shit.
Tunajaza alafu utaachiliwa bro kutoka hapo. So unachota man. So na clear. Alafu tukishamaliza ku clear mnaambiwa rudini ndani bwana, acheni ujinga. Nataka kwenda wapi? Rudi ndani wewe. Umeambiwa na nani?
Hey, acheni ujinga.
Rudi ndani.
Hiyo ni painful hiyo.
Arudi. So the second week ikawa no, hii cell sasa imejaa sana, inabidi hao watu wa distributiwe kwa cells tofauti. So ikawa tu distributiwe, so ikakuja hapo mnaitwa majina nini nini. So mi kwa sababu nilikuwa sijafika 18, wale wajafika 18 mnapelekwa juvenile, mnapelekwa approved.
Yeah.
Wale wamefika 18 mnaenda inda. So hapo ndo niliponea. So maboys wangu walienda inda, boys wangu walienda inda, mi nikapelekwa approved.
Oh.
So hapo ndo sasa story approved ilitokea.
But sasa crime ni nini?
Street zinakuwa cleared juu resolution.
Hii ni streets zinakuwa, so it's not for a crime.
So si crime, si crime.
Okay. Okay. So approved first day.
So approved tukaingia hapa Kabete. Kaingia. Bado ni hivyo hivyo na kitrela nini mnaletwa. So approved mnaingianga mnapigwa uniform. Kabisa unapigwa short yako, shati na kisweta. But experience ya hapo nilifeel kama ilikuwa worse than ile ya hata cell. Juu ile kunguni na kutafuna hapo Ni ile imeenda shule ile.
Kwani kwa streets hakuna kunguni?
Ah, sasa ile at least iko na respect kidogo. Ile kunguni ya pale ni kama imetumwa ikule, bro. So yani hautulii usiku. Yani bro ni uko hivi mazee. Unajua? Yani inakudishi mzee, huwezi doze.
Alafu na hata kabla tuendelee na history ya approved, vile umesema hivyo ndio imefanya nikarealize kitu moja. Muonaga hata tukifanya CSR, we think about children's home. No one ever thinks about approved schools. Ni kama watu wako
Maybe 'cause sahi, unajua pia sahi labda wamebadilisha kidogo, but hakuna mse hushughulika na hiyo story approved. I think ni ile mentality wasa walipo approved ni place mbaya sana ya watu hivi wabaya wenye wanafaa wapitie tu life ngumu. So hiyo time ilikuwa ukipelekwa approved we ni kichwa ngumu na unafaa uteseke. So ni place fulani ya kichapo sana.
So uniform, hii uniform unapewa na iko na kunguni, kwani haijaoshwa?
So naanaosha uniform.
So unapatiwa tu na shingo ya black.
Wewe ukiingia alafu unajua si uniform pekee iko na kunguni, mpaka mattress. Yani ile ni place, so ile ni place ya kunguni ya kustay.
Yeah, hiyo nakoshua.
Bro, giza tu iki, yani ile stima ikizimwa hivi bro, ile kitu inaanza job. Ni kama yani ni kama stima inaswitchiwa off zikiswitchiwa on.
Zinaingia leso.
Hey!
Serikali.
Bro, ile kitu inakutengeneza mbaya. So yeah, so
Na dishi ilikuwaje?
Same. Morning chai saa 9 hiyo meal moja.
Chai mnapatiwa nani?
So chai naweza pata chai time zingine na bread moja moja.
Oh, ka slice.
Slice moja. Ama mpate uji. Most of the times kulikuwa uji, but uji ni ile uji unaweza idishi kaa sembe. Ni uji fulani yani unaweza ukiipiga hivi iendi, so
Oh, lazima uiscoop.
Oh, nini?
lazima uiscoop bana ndo isonge. Unajua? Kicabbage, vile wasee husema story ya cabbage ni ukweli.
Yeah.
Vile wasee husema story ya kipisi, hiyo ni ukweli. Hiyo unapigwa kipisi kimoja kia sukuma hivi kiko na maji.
Kimoja hivi. No time unakiappreciate cause like ya
Ai bro, hey, bro, yeah, bro, na I have buy hiyo, So yeah, so hapo nilikaa kama a month.
ni karabit fulani. Oh.
So kukakuwa na program ya show out. So program ya show out ilikuwa ni kama unajua mzazi wako, unaenda unaonyeshana. So meanwhile, before sasa ni before history ya kushikwa kabisa, nilikujanga tukiwa tu West. Kuna time nilimeet na jamaa anaitwa Steve. Steve alishikwa. Steve alikuwa na children's home huko. Steve alikuwa kwa ile children's home ya huko Taraja. Before tutokange huko. Pia alikuwa na wako huko na mother. So Steve alikuwa anajuanga mtoi wa mother alipotea. Mimi sasa.
Oh.
Yes, wase walijua ule mtoi wa Faith alilostingi. So nikiwa West nilipatananga na Steve. Siku moja. Wanaenda church. So Peter, ni aje life, mbona unajua? So yeye ndo alipigianga sasa Marela kuambia ni aje, mimi nimeona Peter ako sawa, ako street, ako fulani, yeye ako alive, ako West.
I'm say. Yuko alive. He's for the streets. Yeah.
Yeah, ako West. So baadaye Steve akakujanga akanichukua akanionyesha kwake nini. So ile time alionyesha kwake, mother akaitwa. Mother akanicheki. Mazee, nilicheki mother yani ameisha yani. Juu nadhani ile vile ameteseka akinitafuta ni moja ngori.
So hii show out ulipelekwa kwa nani? Wanaitwa?
No, sikupeleka kwa Steve. Sasa mother nilikuwa nishajua mahali mother ana stay Kibich.
So hii time vile mother alikuonaga still ulimhepa ndio uendelee kuishi kwa streets.
Vile mother alikuja hiyo day wakaniona, kesho yake nikaondokea. Busy siwezi kaa tena ati maisha, aondoke.
Oh.
So ndio nilienda sasa wakati nilichukuliwa, cause niliendanga na Steve akanionyesha mahali mother anaishi. So yako hapa Raila Kibich.
Oh.
Ako Kibich hapo Raila. Na zauzanga tu chipo nini. So wakati short ilifika, nikaona bana, wacha nioneshane bana.
So nani anajua mahali mzazi wake ako anaweza tuonesha. So na mnarudishwa home. Kama uko na wazazi mnarudishwa home, kama hauna mnabaki approved. So hiyo ndo time ndio waletanga Kibich. Tukapata madha kwa hapo naza machibu, akaambiwa ni aje kuja juvenile court kesho uchukue mtoi wako. So madha akakuja the next day akanichukua.
Na kunguni zako.
Nikarudi sasa mtaa bana,
Na vile kunguni uspread. What's the first thing mother anadu?
No, si unaingia, no, uingi kwa keja. Ukitoka huko sel unaenda kwanza nyuma ya makeja huko, unatoa hizo nguo zote, unaogea huko, unanyolewa kila kitu, alafu sasa unapewa nguo safi, unaingia keja.
Okay.
Wanaficha, hataki kuonyesha nao.
Zile zinachomeka bana.
But sasa by hii time sasa uko rehabilitated ama?
Sasa nadhani ile kitu sasa nimepitia, sasa nimeamua jo nataka wacha niishi tu life sasa ina make sense. So mother akapiga simu ocha akamwambia ameget mtoi. Grandfather yangu sasa ametulia. Unaona yani ile kitu watu wamepitia juu mtoi. Acha tu mtoi akam.
Ocha sasa? Oh, akakubali.
Acha tu mtoi akam, acha akam. So si nikarudi ocha.
Sasa hii time uko how old sasa?
Nimekuwa mbigi, I think niko kwa around 15 hapo ama. Nimekuwa mse mbigi. So nikaenda nikarudi chuo. Nikachop nikamaliza primo. So vile nilimaliza primo ule Steve.
So at 15 kwani ulienda class gani sasa?
Nilirudi, I think nilirudi 5 ama 6.
So nikabudako ile.
Mi nikabuda mbaya. Mi nikabuda mbaya. Lakini unajua ukitoka huku, hata ukitoka street huku, alafu uende chuo ya ocha, wewe ni chopi tu. Unajua standards za education pale, wewe ni chopi bado. Unashikanisha at least, unashikanisha hii makiswahili nini.
Street smart, eh?
Huko alafu unajua matichara anaweza kufundisha English na Kiluya. Aseme akuexplain ya word ya English na vile inamaanisha kwa Kiluya. Unajua hizo enzi. So alafu pia kulikuwa na lesson ya mother tongue. Hizo time kulikuwa na lesson specifically mnafundisha kuna teacher wa Kiluya. Siku hizi sijui kama watu hiyo wako na hizo, okay, Ocha ziko huku maybe huwezi juu.
Yeah, ocha nasikia zinakuwaga. Aya.
Watu ni different. So, yeah.
Alafu I think inafaa kuwa ati kuna pale niko nasikia ati inafaa kuwa encouraged. As long as we understand nini, it's like the concept. So una explainiwa na nini sasa unafundishwa jina na Kizungu. This is what, yeah, but una explainiwa.
Mi nilifunzwa hivyo, like sinikwambianga, like science yangu nilikuwa ni direct translation from Kisapere to yeah, hiyo time kuna parts za Kabete ziko exposed. Juu hata ukibonga about approved, nilikuwa najua hiyo chuo, hata tukienda inter schools, there's a way we used to view you kids.
Approved.
Like these are not people you're supposed to talk to. Because ilikuwa mnapoa hiyo approve kama example. Mkikosea.
Utapelekwa approved.
Alafu iko ni place iko karibu na nini, campus ya Nairobi Uni, si ndio? So inakuanga ni place fulani niko neglected, and then the next institution ni business school ya Nairobi Uni.
Oh, yeah. Yeah. So usharudi ocha, a relationship sasa na Grand Buddha ilikuwaje?
Sasa mzae ametulia. Mzae ametulia. I think alifika mahali akaona
Ile damage to some level, aliona damage alicause, because najua ni
aliona, yeah, so
Yeah.
the butterfly effect, eh?
Yeah, so ametulia. So nikachop, nikamaliza Raimo. Wakati nilimaliza nika reach out kwa yule Steve. Yule madha mzungu alikuwa huko. Kwa hiyo Steve nikamwambia ni aje, mimi maliza Primo na need tu kuingia high school.
Nini seko?
So nikakuja Nairobi, mother ako Nairobi hiyo time. Nikakuja Nairobi, alikuwa shahamia Kasa Mwiki. So nikakuja Nairobi tukafanya meeting na mother. Akasema atanipeleka chuo. So akanipeleka Hospital Hill.
Oh, okay.
Yeah. So si nikaingia high school Hospital Hill.
Hospital Hill hapo si nafikiri sasa hapo weni una realize we ni kabuda,
No, mi ni mzae. Mi ni mzae. Mi ni mzae. Watu wote wako hapo, kuna hadi watu wako form 4 na ni watoi kwangu.
unajua
Yani nimekuwa buda mbaya. Yani niliingia form 1 instead ya kubuliwa na form 4, mi ndo bully. Mi ndo bad man hapo, yani watu wananiogopa mbaya. Wananiogopa mbaya.
Ngoja.
Nilikuwa bad man high school.
Ay, nilikuwa street boy bana.
Haukuwa rehabilitated, buda. Like after vitu zote umepitia.
Nilikuwa bad boy mbaya. Alafu sasa hapo nikaanza kukua msanii sasa. Nimesha niko na hicho nini kia usanii sasa nini, nadai kupiga matunes nini.
Oh, okay.
So kwa naingianga hapo Sunday church nisipoimba watu wasa warudi chuo. Lazima nipige.
Oh.
Yaani nishakuwa celeb mbaya hapo. So form 1, form 2, day fulani, so sato weekend nimeshukwa nywele, nataka Sunday niingie niwaue kaa nimeshuka nywele. Prince akanipata, jamaa anaitwa Mr. Obingo. Aliniuma makofi mbaya akanichuja, but hata hiyo time na feel kama kiu street boy fulani kina
Na creep up.
Narudi.
So anilima hivi kofi, naona yani Obingo naweza kukurusha kwa hii dirisha, lakini na feel hapana. Yani kuna kitu inanishikilia, lakini naona ai, mbona huyu jamaa hawezi ni switch hivi?
Yeah.
We are both adults.
Hawezi ni switch hivi, lakini anani switch tu. So ile kitu nilijiambia, acha tu nichomoke bana. Acha tu nichomoke. So
'Cause hiyo vile we sema hivyo umefanya nikakua kuna conundrum hapa. Since ulikuwa over 18, can you sue him for assault? Unajua? Yeah, because it's an adult beating
Oh,
Ni assault, si ndio?
an adult. Unajua, that's assault. That's not punishment.
Mazee, napiga mtu mzima ba.
So vile ulichapwa ukasema zi.
Nikasema acha ni, akaniambia enda. Nikasema hapa kitu inaweza nisaidia. Juu nafikiria bado vile ama naweza rudi tu nimguze kidogo.
Alafu nirudi kwa street.
Alafu niende. Lakini naona tena ile damage hii kitu itakosa hata ni zaidi.
Yeah.
Alafu sasa nilienda tu kaa nimetoka gate tu, mi natembea tu. Unajua? So nikafika mahali nikafeel ai. So hata naenda wapi? Nikarudi kwa gate nikaambia soja, mwambie do yangu iko kwa box. So lazima nichukue do ya kwenda home. Akapeana ruabe nipewe niishi home. So nikapewa ruabe. Siko allowed kurudi chuo. Na mushukuru Mungu baadaye hakuni allow kurudi. Juu sasa kabla nitoke hapo ndani bro,
Afikiri unge fight na yeye.
si kufight na yeye, yani hapo ningeharibu kila kitu hapo. Yani hapo ningeharibu. So afadhali hivyo alinipea do, na ni kama pia aliona huyu mtu asirudi hapa.
Yeah.
Mpeni do aende. So kachukua do bro, ile kitu ikanihit. Mi ni mzee, hii chuo nalipiwa na nimemess. Sikupanda gari. Nikapiga hiyo road ya Gigiri sasa natembea nikiingia tao. Naenda nikibonga solo mazee. Yani bro, yani nimekuwa sasa ni kama nimechizi. Yani siamini hii ndo chance nimebembelezea wasee wanipe tu chance ya mwisho ni chop. Alafu sasa nimeimess.
Ukaimess.
So nimechujwa chuo. So hata mother naenda kumshow. Nimechujwa. Hata ule mother ananilipia chuo naenda kumshow. Nini imehappen ndo nikatoka shule. Nikatembea nikafika tao, nikachukua dinga ya Mwiki. Kufika Mwiki nikaingia hapo kwa kishop nikachukua zile marat and rat.
Oh.
Nimeamua yani ai hii kitu wacha iishe maze. So nimeshazichukua nikaenda nikapata na boy fulani hapo beshte yangu kwa mtaani, nikarichi nikamwambia bro, mi yangu imeisha bro. Hii yangu imeisha. Ambia tu mother jo iza jo. So nikaenda place fulani kwa reli, kuna ki bridge ka reli hivi, nimeamua tu hii wacha iende vile itaenda. Kumbe Richi amefikia mother akaniaje, huyu jamaa vile nimemuona hayuko sawa hebu. So akakam na mother wakanichukua kwa reli, mimi nabonga tu vitu zangu. Yaani mimi niko world yangu kivyangu yani. Imeniharibikia kabisa. But baadaye of course tukabonga nini, mother akaniambia unajua hakuna noma, nishapigiwa simu kutoka chuo, nishaambiwa vile iko, so hakuna noma, acha
We'll figure it out.
wacha tuone vile itakuwa. So wewe tulia. Wewe tulia, hakuna haja ya unajua kujimess kwa sababu ya hii kitu. So na imagine mother kwa mother, hii ni A second time ya kunilose sasa ile kabisa. So kaniambia si lazima bana. So after like a week akacall ule madha mzungu akamwambia aje, najua umeshajua vile kulienda, but huyu mtoi mpatie chance sasa ya mwisho. Ya mwisho sasa. So nikakaa home for one month. Pokaa home for one month, deputy principal wa Hospital Hill akahamishwa.
Oh.
Akakuwa principal Kayole.
Kayole Secondary.
Kayole, no, ilikuwa inaitwa Kayole South.
Kayole South.
So yeye ananijua. So mother akampigia akamwambia, so mother alipigiwa na teacher mmoja wa chuo akamwambia aje hata depa alihamishwa ako Kayole sahi. So muulize kama anaweza kupea chance ya mtoi kukam. So vile alipigiwa akamwambia, I know your son, wewe wacha kama chuo. So nikaenda sasa nikarudi tena form 2. Ikachop Kayole South mpaka Nikamada, but sasa hapo nimeanza kukua msanii.
Ukamada.
Sasa niko mtaani. So nina feeling pia kama kutoka hospital ile ilikuwa tu ya kunifungulia unajua niweze hapa nje kupata njia. So niko hapo
So by the time kuna mada chuo ulikuwa how old? By the time na mada form 4?
Bro, nilimaliza na 24 ama 20, I think 24 ama 22.
'Cause ulikishinda ukinini.
I think, niko huko, niko sijui, I think 22 hapo, 20, ama 20 ama kama hiyo. Niko huku, niko chuo, niko street, ni rudi, ukirudi unaanzia hapo nini hivyo, nilimaliza nikiwa mzae.
Yeah, najua.
But
After being assaulted by Mr. Obigo.
uzuri nayo by the time naimaliza nikiwa mzae, wale tunamaliza nao kuna wazae kunishi.
Najuaga hizo.
So Kayole South ilifika mahali ikakuwa high school ni free. So where hata kama uliachia wapi, rudi.
Oh, kuja usome.
So mimi nilikuwa namaliza hata chuo na watoi hadi na madema hadi wako na watoi hadi mbigi. Unajua? Yaani mtu ni mzazi kabisa. Mtu anatoka chuo akirudi home kwa wife. Unajua? So alafu Hospital Hill sasa nilikuwa badman. Sasa nilipata mabadman.
Yeah, Oyole.
Nilipata sasa mabuda wenye akitoka chuo anaingia sasa job.
Kwa mramba.
Kutafuta school fees.
Anaingia job. Bro, anaingia job. Na si ati ni job.
Si school fees lakini.
Yeah.
Juu kesho utasikia hivi sasa kwa ka group wanaongelea bro ile Probox ilikuwa inafinywa. Sasa unajua hiyo ni walienda wakapiganisha mahali mbaya.
Yeah.
Wakaingia kwa Probox wakaondokea. Unajua huko ni maboys wanapiganisha, si ati kupiganisha ya mchezo, ni ukikaa mbaya wanakuondoa. Unasikia sijui Karao aliondolewa wapi, unasikia tu jana kina Jose walipiga. So ni maboys uko nao, ukisikia ile story inapigwa, unajua hapa ni mabadman wa ukweli. Ni msee yani ukimkaa vibaya jo anakutolea kitu fulani.
Yeah. Yeah.
So hapo ikakuwa nimetulia kidogo juu sasa hapa hakuna. Na mi pia nimeamua acha nichopa. At least nimalize tu hii form 4, unajua ni kwetu nili at least.
But in hindsight, una feel nini juu ya hiyo? Like wase kudo form 4 till very late.